Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes, we mpenzi mtazamaji wa BinaTV, leo ni siku nyingine tena ambayo tunakuletea exclusive nyingine ya msanii ambaye amekuja vizuri sana kwenye rap. I mean, anafanya mziki wa Bongo Flava ila kwa style ya rap. Anaitwa Nasss Rapper. Hatari sana huyu Mnyamwezi sana, ni kijana ambaye ukimtazama na kila anachokifanya ni kizuri. Tunaenda kupiga naye story nyingi sana, weka na sisi. Kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata ma interview makali na haya ambayo tunakuletea kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu. Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh kama kitu sana.
Mzima kabisa. Au sio?
Eh.
Unyamwezi mwingi.
Ya, sana sana.
Naona umependeza, unang'aa na hiyo ni baada ya track yako una enjoy kufanya vizuri sana. Ni kwa sasa hivi kwenye ma platform ukipita huko unaikuta yani yenyewe ndio inafanya vizuri sana. Hii ndio imefanya wewe sasa kujibrand zaidi ama ni kawaida yako kuwa kwenye hiyo brand ambayo uko nayo sasa hivi?
Kwanza kabisa nishukuru Mungu kwa sababu japokuwa sio mwanzo na hivi vitu pia vimewahi kutokea kabla ya hapa mimi kuwa so natumia nguvu kubwa sana mpaka kuwa hapa, na si nyimbo hii tu, nadhani hata track ambazo zimepita pia tumesimamia ukweli na uhakika, ila changamoto ambazo tumezipitia kwenye ngoma ndizo ambazo zimefanya ngoma iwe hapa. Kupiga mpaka nafikia hatua na haso Dar es Salaam ili ngoma ichezwe kwenye media kubwa na nini. Kwa hiyo ndo vitu ambavyo vimenifanya hii nyimbo pia ifike hapa, so hivyo.
Muonekano unachangia, yani muonekano kwa msanii unachangia kiasi gani kujulikana kwamba huyu ni msanii? Muonekano unachangia asilimia ngapi labda?
Kama ni 100 basi nadhani ni kitu kikubwa sana, yani ni 100 hiyo yote. Ya, kama muonekano ndo kila kitu. Unajua kwa mfano mimi naenda kwenye event mbalimbali. Mimi maskani nilikuwa naenda kwenye mambo ya Mamwenge, naenda kwenye mambo ya event za Samia, umeona za rais. Tunaenda sehemu kama hizo. Ukifika lazima mtu akukute aseme da. Yaani utofautishwe kwanza kwamba bana huyo mtu fulani, mbona kama ana kitu huyu mtu ni nani? Si unajua zile? Ya, kwa ndo hivyo, ni asilimia yani mi kwangu mimi mavazi ndo huwa naweka kipaumbele sana. Yaani muonekano, kuanzia mavazi, muonekano wa jinsi the way nilivyo hivyo.
Safi sana. Na hapo hapo nikuulize kitu kingine. Kwa nini Nasss Rapper? Yaani kwa nini ulijiita hivyo isiwe jina jingine?
Kwanza nilipitia majina matatu. Jina la kwanza kabisa lilikuwa ni Digital. Jina la kwanza lilikuwa ni King Nas, King Nasib. Mimi ni Islamic, ni jina la kidini naitwa Nasibu. Watu wanalifupisha kuliita Nas. Kwa mimi nikajiita King Nas. King Nas ni mfalme Nas. Kuna msanii anaitwa Koyo MC wa Mwanza Mwanza. Yule aliwahi kunipa jina akaniambia wewe ni kizazi cha sasa hivi, jiite Digital. Umeona? Kwa hiyo nikawa najiita Digital. Digital likaenda likaenda, mwisho wa siku watu wakawa kama walielewi vile. Si unaelewa? Kwa hiyo ikabidi wakaniita Nas. Kwa sababu na rap pia nafanya style ya rap, ikabidi walipitiliza ite Nasss Rapper. Kwa mwisho siku ikawa Nasss Rapper ndo ngoma yangu ya kwanza ya Nikomoto nilifanya nikiwa hilo Nasss Rapper ndo special, yani ndo nikilifanya ndo mara ya kwanza likawa ndo jina kamili la Nasss Rapper. Kwa hiyo
Ambalo pia limekupa umaarufu mkubwa sana ambao uko nao sasa hivi.
na enjoy sana kuitwa na enjoy pia, yani na enjoy hapa nilipo kuwa Nasss Rapper by the way.
Au sio?
Yeah.
Unyamwezi mwingi sana. Na kingine ambacho ningependa pia tukizungumzie, mziki sasa hivi umekuwa competition, marapa wanafanya vizuri. Juzi wamechukua kina Young Lunya pia amechukua tuzo ya nadhani ni upcoming rapper pia ambaye anakuja vizuri. Hii wewe unalizungumziaje? Unahisi alistahili kuchukua hiyo tuzo?
Kwa upande wangu kwanza, issue ambayo amekuja nayo Lunya ni kitu kikubwa sana, ni challenge kubwa sana kwa sababu haimchallenge Young Killer tu kama watu ambavyo tuna compare. Ina challenge pia na marapa wengine ambao tunawafahamu sisi. Ina challenge Young Dee, ina challenge Young Killer, ina challenge wakina nani, kina Billnass, unaona. Kwa hiyo ni challenge kubwa na hii challenge ndio imemfanya yeye afikie hapo alipo. Kwa hiyo kwenye challenge pia neno Ni mashindano, ni kama kushindana. Kwa hiyo yeye kama akashika namba moja fulani hivi, kwa hiyo tuzo inamstahili na respect kwake, ila asijione kwamba baada ya kupewa hii tuzo kwamba ndo rapa bora kama mistari yake inavyosema, lakini tunaweza tukasema mimi kwa upande wangu pia Young Killer ndo rapper, the best rapper. Ya miaka nenda miaka rudi. Kwa hiyo asisimame tu kwa kisa tuzo ndo aseme kwamba hivyo, ila inamstahili kwa kipindi hiki, ila kwa kipindi cha baadaye pia nadhani kuna wengine ambao watamfanya move kwenye hiyo nani aliyopo sasa hivi.
Kwa kuna uwezekano kwa maneno yako kwamba Young Killer ndo mtu aliye kuinspire wewe kuingia kwenye mziki wa rap?
Walioniinspire Young Killer ni namba mbili. Ya, namba ya kwanza kabisa alikuwa ni Diamond Platnumz, brother Diamond, kwa sababu tunaangalia tunaona mafanikio ya watu. Unajua mafanikio ya mtu ndo, yani ukiona mafanikio unasema hichi kitu mbona kama mimi nakifanya, so nakiona cha kawaida. Ilo ukiangalia background ya yule mtu unaona kabisa kwamba huyu ana kitu na hichi kitu chake cha kawaida na mimi ninakifanya pia, ila mbona yeye anaenda ila mimi siendi, si umenielewa? Kwa hiyo moja kwa moja naona ni keep busy na hichi kitu labda kitanifanya na mimi nifike alipofika yeye.
Kwako wewe ulikuwa
Wa kwanza pia kuna wakina Young Killer pia.
Kwako wewe Diamond unaona anafanya kawaida sana, ingawa anaenda mbali lakini anafanya kawaida, yani anafanya mziki wa kawaida kwa namna ulivyozungumza
Diamond kama Diamond tukisema aelimishe sasa hivi kashaelimisha sana. Kaimba manyimbo ya Nitarejea, si Mambagala, kalialia sana. Sasa hivi acha aimbe huo muziki ambao anaimba yesa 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 yeah, acha aimbe kwa sababu kama tukisema atuelimishe tena tutakuwa tunamrudisha kwenye mziki ambao ameshaga ufanya. Si umenielewa? Kwa hiyo kwa sasa hivi tumwache a play part ya sasa hivi. So kuna mengine pia anafuata, mimi najua anachokifanya kitu kikubwa na ni kizuri pia, ila one day yes, pia tutakuja kumrespect. Hata leo akija kufariki Diamond ndo tutakuja kugundua kuwa alikuwa na mchango mkubwa na ka inspire vijana wengi sana.
kuingia kwenye mziki.
Yeah.
Safi sana. Yeah, tuko na Nasss Rapper na tunapiga naye story. Nikuulize pia kitu kingine ambacho nadhani hata watazamaji wetu wanaishi kukijua. Na Enjoy umekuwa wimbo mkubwa, video imekuwa kubwa sana. Tupitishe ilikuwaje mpaka kuipata audio na video kubwa kiasi kile, na sasa hivi inachezwa kwenye TV kubwa na vitu kama hivi. Iliwezekana aje ama una management na vitu kama hivyo ambavyo vina support sasa kuhakikisha wewe unafanya vizuri kwenye mziki wako?
Mimi ninaamini kwamba kila kitu kinawezekana. Yaani hata kipindi natoka mkoani na kuja Dar es Salaam kupambana, nilikuwa nina wish nifanye interviews kwenye media kubwa na nini, na yote yakawezekana. Kwa hiyo kupata mi management sijui kupata mi management, ila napata support ya watu ambao waliamua kunisupport, waliona kitu kwangu, ila wakaona kabisa kuna sehemu ninafanyaje, ninapelea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kwa sasa hivi sina management, sina support yoyote ile, ila nina watu ambao nikifeli kidogo au nikifeli kidogo kwamba bana Nasi, hebu hapo na feli, fanya kitu fulani hichi na hichi basi. Ila niombeni pia nipate management kwa sababu nina vitu vingi sana ambavyo nahisi nikivifanya kwa sasa hivi vitakuwa loko, ila nikipata management nahisi nitafanya vitu vikubwa sana na one day yes, mimi naamini kwenye kitu ambacho ninakifanya. Kwa hiyo kama unanitazama, mimi naomba tu nikukaribishe, kama una chochote kitu ambacho unajua kabisa nikikifikisha kwa udogo kinaweza kikafikia malengo ya udogo. Kwa nikuombe tu uendelee kunisupport kwa chochote kitu, pia hata mawazo nadhani ndo njia salama ya mimi kufika ambako ninatarajia kufika.
Hivyo unadhani kwamba msanii kufanya kazi bila management na kufanya na akiwa na management, wapi msanii anafanya vizuri? Au nadhani ni wapi anafanya vizuri wewe unahisi kwamba akifanya mwenyewe ama akiwa na management?
Ni uhuru. Uhuru ndo kila kitu. Kwa mfano nikiwa sina management itatakiwa nitafute mimi hela ya kodi. Unajua Dar es Salaam pia manjegeka mengi. Kwa hiyo itatakiwa nitafute hela ya kodi, nivae vizuri, muonekano wa kisanii kama tulivyozungumzia muonekano. Itatakiwa pia niwe nahudhuria ma events, itatakiwa nifanye hapo, tunaongelea fedha. Kwa msanii ambaye anakuwa hana uwezo hivyo vitu hawezi kuviplay. Si umenielewa? Ila kwa msanii ambaye ana management anayo kaipata, yule atakuwa na uhuru. Yaani mimi nitakuwa ndani nimelala, uhakika wa kodi kulipiwa, uhakika pia wa usafiri kwamba natakiwa niwahi sasa hivi event, siwezi kupanda daladala, itatakiwa nichukue Uber, I mean boda boda, Bolt. Kwa hiyo hivyo Uhuru unakuwepo, lakini ukisema eti management, bila management ni uongo. Labda tu niseme kwamba nichukue ndani ya mwaka mmoja niachane na muziki, nipambane kuinvest fedha ili nifikie hatua ambayo naitaka mimi. Afu then miaka inayokuja ndo nifanye muziki. Ila nitumie sasa ile hela ambayo niliinvest, ila kusema eti nipambane kutafuta maisha nifanye na muziki pia. Waswahili washakwambia mshika mbili moja umponyoka.
Unaweza kushangaa muziki umekuponya.
Ewa, alafu maisha ndo hivyo, au maisha akakuponyoka afu muziki ukakubali. Si unajua kuna wengine ambao wanakuwa wanafahamika kwenye muziki ila maisha yao loko. Kwa hiyo ndo tunachokiongelea sasa hivi. Kwa hiyo bora kuwa na management na tuombeane pia heri.
Sawa sawa, nadhani tunaendelea kupiga story na Nasss Rapper. Changamoto sasa ambazo unazipitia kama msanii ambazo unawishi kushare na sisi kwamba bana, hii changamoto niliwahi kukutana nayo ikanikatisha tamaa sana. Unajua wasanii mnakutana na vitu vingi sana. Tuambie.
Si nikwambie nini bro, lakini changamoto ni nyingi. Haswa haswa kwa sisi ambao ni wachanga, tuna haswa huwa tunajiita ma upcoming artist. Tunakutana na vitu vikubwa sana. Kwanza kabisa tunadharaulika. Tunadharaulika, lakini vitu tunavyo. Mimi na uwezo wa kumchukua msanii kama Tundaman, na uwezo wa kumchukua msanii kama Kayumba, naweza nikamchukua msanii kama Mimans, Amalio, nikasema niweke naye stage moja, tupewe kila mtu lisali moja limoja perform kwa muda wake, alafu mimi nikafanya kitu kikubwa kuliko yule ambaye nyimbo zake zinafahamika. Sio, umenielewa? Kwa vitu ambavyo tunavyo sisi hatujapata fursa kuvifikisha. Sio, umenielewa? Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Ndio maana tunarudi kwenye upande wa management. Mimi kwa sasa hivi nikisema nifanye muziki wa kupambana mimi kama mimi nakuwa ni uongo. Hizo media ambazo kubwa ambazo zinaicheza una enjoy kwa sasa hivi ni media ambazo nimehangaika sana. Nimehangaika, nimetembea kwa mguu, unaweza amini natoka hapa nafika Mbezi natembea kutoka Mbezi kwenda Mbezi kwa Zena kuna kipande kidogo kwenda kwenye media. Kwa hiyo ilikuwa inaniwia ugumu sana na challenges zimekuwa ni nyingi. Tunapitia mambo mengi na historia zingine pia tunazificha kwa sababu tunaficha makucha ili tunapoelekea tusio kila mtu anakunyoshea kidole, yule alipitiaga hichi alipitia, inakuwa uongo. Kwa hiyo in short tu ni kwamba kila kitu kina changamoto zake. Sanaa haswa haswa ina changamoto kubwa sana. Kwa hiyo kama kijana ananitazama anaamini kwamba mziki tu unafanyika kirahisi, ni uongo. Yaani ni ngumu sana kufika hata hapa nilipo. Pia mimi namshukuru Mungu nimefika hapa.
Kuna stories zinazo trend sana mtandaoni sasa hivi kukuhusu kwamba we ni kati ya watu ambao mnajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Sasa mimi nikasema kama nikipata nafasi ya kukuuliza hichi, labda tuweke wazi kwenye hicho kinachoendelea sasa hivi kukuhusu wewe.
Sitaki kuamini kwamba ni mtu baki alikufuata. Mimi nataka niamini kwamba ulisoma kwenye mitandao. Mitandao, kawaida ya mitandao ni kuna jamaa aliniambia kwamba wanafanyaga ili kukumalizia bando. Kwa hiyo sitaki wewe nikuaminishe kwamba unachokisikia ni kweli kwa sababu ni uongo. Cha kwanza mimi mara ya mwisho kuwa kwenye mahusiano ni majuzi tu hapa. Kwa hiyo
Unahisi kwa nini unahusishwa na kuwa na mapenzi ya jinsia moja?
sijajua, labda wewe kuna kitu unakiona kwangu ndo rahisi, ila mimi
Sio mimi, yani ni maneno ambayo sasa hivi yana trend sana kuhusu Nasss Rapper. Nadhani hata wewe mtazamaji nadhani utakuwa umekutana na hizo story. Kwa hiyo mimi ninachokifanya namuuliza, na ndio kitu kilichofanya mimi nikutafute leo tuseme hem tuyazungumze haya rafiki, tuwatoe watu utata.
ndio maana nimekuambia kwamba mitandao ya kijamii ndo inasema. Na mitandao ya kijamii siku zote ni kumaliziana bando. Sijawahi na sijui hata huo unaanzaje mpaka unaishia, unafikia au unakoenda na nini, sielewi chochote unachokiongea. Ila hapa nilipofikia pia tumekutana ni moja ya changamoto ambazo tunazipitia na nini, na sijawahi, ila kuna watu ambao unakuta wana ukaribu na wewe na unakitaka kitu kwao, naamini kabisa huyu mtu anakwambia huyu ukiwa naye huyu kuna namna unafikia ndoto zako, yani kuna namna hivyo. Unamfuata sasa ule mtu ukishamface unajikuta na anakuletea hizo pigo kwa namna moja ama nyingine. Wewe pia ukiangalia ulipotoka, ukiangalia pia unakoenda, unaona kabisa huu ni ujinga. Kwa hiyo inakuwa hai make sense mi kufanya kuwa kwenye mahusiano ya jinsia moja, inakuwa ni uongo kabisa. Yani
Lakini Ulishawahi kutongozwa kwa maana hiyo na mwanamume mwenzako?
Sema simu nimeacha chaji, ila DM ungesoma DMs ningekuonyesha. Wapo wana DMs na nini, mameneja, unakuta mtu anakuja kama management, lakini ni hivyo. Wanakuja, wapo. Ningekuonyesha DM, sema simu nimeacha chaji.
Ndugu yangu wewe unatutazama, naamini kuwa katuficha, lakini yasemwayo waga yapo, kama yapo yanakuja. Kwa hiyo mimi kama Mr. Mapromo nahakikisha kuwa nakuletea hizi habari ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote kabisa. Nadhani tumepiga story nyingi sana na Nasrapa. Nadhani kitu kingine ambacho napenda nikuulize na nasikia ni pia kipindi unatoka mkoa unakuja mjini Dar, ni kuwa ulikuja na usafiri wa Roli. Hizi habari zina ukweli kiasi gani rafiki yangu? Hebu tuzungumze, au ni watu tu wanaamua kukuchafua au kukukuza kwa namna hiyo?
Wewe ulisikia wapi? Eti wewe unaniambia wewe ulisikia wapi?
Ulikuja na usafiri wa Roli.
Ni uongo. Tiketi nazo zipo ndani. Tungeenda geto, mimi kwangu naishi Tabata. Tungeenda nikakuonyesha tiketi nazo tangu, unajua kwanza Dar es Salaam mimi na miaka 4. Na tiketi kuanzia mwaka wa kwanza, kwa sababu kila mwezi wa 12 mimi lazima niende nyumbani kufanya show. Huwa kuna event huwa naandaa maskani Mwanza, Lamadi. Kule kuna event ambazo wanaziandaa. Kwa hiyo kila mwezi wa 12 lazima niende. Ndani ya hiyo miaka 4 na tiketi ya mwaka wa kwanza hiyo nenda rudi, na tiketi ya mwaka wa pili nenda rudi, na tiketi ya hiyo. Sasa hizo za mabasi I don't know, mimi sielewi. Ila kwangu nikisikiaga it means kwangu mimi I don't care. Yeah, kwa sababu nafanya sanaa na mti wenye matunda unapondwa mawe. Unajua kuna msanii anakuambia ukiona uzungumziwi sana jua haona makeke.
Au sio? Hauna maajabu.
Na sio hicho tu, utasikia vingi.
Au sio?
Yeah.
Kwa sababu ndo kwanza.
Kama hivyo.
Kuna story nyingi sana kukuhusu wewe. Unajua sijui ni kwa nini umekuwa na skendo nyingi kiasi hichi, lakini tunabidi leo tutoe dukuduku la watu. Unajua kuna watu wanazungumza kwamba bana Nasss Rapper ni kwa sasa hivi ni mtu ambaye analelewa na lijimama. Yaani kuna lijimama linakuzidi umri kwa sababu muonekano upo, limeamua kukuweka ndani. Ili mtu weke wazi bana. Kuna skendo nyingi sana.
Tuongelee mengine tu. Tuli next hili. Tuli next hili tuongelee Tuachane nalo.
Tuliache. Lakini na ukweli ndani.
I don't know, sijui chochote. No comment.
Au sio?
No comment.
Katukwepa kwenye hilo pia, lakini pia kikubwa tunadhani mna enjoy sana interview yetu ya leo na tuko na mshikaji. Kuna watu ambao hawajui nini unachofanya kwenye mziki. Waonyeshe uwezo kidogo.
Yeah. Nafsi na dai wabongwa na nongwa ifai, furaha wa kukatishe uhai, mambo yako nainai, fosi wa kupige kipapai, maana mwisho conboy tile dai. Ebana zigidi yente sukuma kete leta niweke, nomba tutete hivi magnesium usinicheke, nomba tusepe, nomba hivyo.
Hatari sana.
Yeah.
Nadhani umeona uwezo ambao huyu kijana nao. Anahitaji sana support yako wewe Mtanzania na wewe ambao unaitazama hii interview ya leo. Nadhani kitu kingine ambacho ningependa kukuuliza, labda kuna mtu anataka kusupport sasa. Anataka kujua unapatikanaje kwenye social media na vitu kama hivyo. Muda, nafasi kwako.
Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa mabro ambao wamefanya mimi nimekuwa hapa, na nitoe wasiwasi kwa mtu ambaye anataka kunisupport asije akategemea labda atakutana nipo na crew kubwa. Hapana, na watu tu kama wawili ambao wameshiba kwenye kabineti yangu. Wa kwanza kabisa ni Blaza Madebe kutoka kwenye media moja kubwa sana Tanzania. Respect pia kwa Dan G, Dan J, pia respect kwa BinaTv, namzungumzia Maplomo. Respect kwa shabiki yangu yoyote yule ambaye aliamua kunishikilia mimi mpaka nimefikia hapa. Unajua nilipotoka mbali sana mpaka nimefikia hapa, ni hatua kubwa sana. Na mimi YouTube, mjini YouTube napatikana kama Nasss Rapper. Yaani ukiandika tu neno Nasss Rapper afu ukaacha nafasi ukaandika una enjoy. Track ya kwanza kabisa ni inaitwa una enjoy. Ila ukiandika Nasss Rapper pia, ukiandika kanda pia inakuja account yangu ya YouTube. Usahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kushare linki. Utakuwa umetisha sana kibabe. Mjini Instagram natumia nasrap_og. Ukinifollow pale utakuwa umetisha sana, afu utakuwa umesupport muziki mzuri kutoka kwa Nasss Rapper. So respect kwako na respect kwa kila mtu ambaye ameamua kuichagua BinaTv.
Mimi nikushukuru sana Mnyamwezi.
Respect bro.
Au sio? Umetisha sana, ingawa umenikwepa kwepa sana lakini tunaishi naye.
Respect.
Au sio?
Shukrani bro.
Yes, sir. Hii inaitwa
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We Know what you need.